Khusoundakho tofauti sana mbaba Basakwa bino mungila ndala abakabonakho sindu sibi weseno nelundi sikenyanga bakeni ngefwe bari khubeye namwe sina. Ese narura sa setinga nenicha khudeliver the information nembolera mwabele muli Mama Catherine or Mama Catherine, nembola namala likhuwa lyakhanyolekhana ali dala sina nabasakwa kakhapa lusimu bali ali kecha akhubonekho. Mala niye kambolela ali nomanye Basakwa khukhwicha khukhubona aliyo okila niye kecha akhubone, sanyala kecha sa direct ta, likhabele procedure endayi andi umwana wacha mulukobolo niyo khubolela ari mayi akhecha amukendelele na tawe, lakini
Check 1 2.
buli bulayi.
Hello.
Basi naloma ata nabakho mwalimu as they say.
Check.
Basi neloma na tawe, efwe khwapokea information era endelea busa, efwe khanje mwelete lijibu nemubona Basakwa, you are free, oli free wakati wowote unaweza ukapanga tukakuja. Ne basi ne jioni nabakhutila lusimu nekhureba omwana nareba nani Biki nabiki likhuwa lyanyolekhana mala mbona unatuficha ficha wenya okhuteste akili yefwe namwe sina. Nabona Basakwa bali ali kenya kecha akhukendelekho, is good atawe mbekho nono time. Basi after 2 days nabola atawe ari nono khulikho khwicha tarehe fulani neniye kenyokha nende tarehe na sawa nekhwanja bukeni buno. So this one is a friendly, obuno buli bulebe bwe busale, ne bulebe bwe busale bulimo chifaida chingali sana. One, likhingililanga sindu bari guiding and counseling. Yicha khwikhale khano omwana kakhayile, yicha wikhale khano ese omwana yino nga namulela sikakholakho kamakoso nachawo Basakwa ta. Sina sikila Basakwa nibatransfer omwana nibayila Kamiti prison? Sikila Kamiti niye bapanga abandu be kamakoso mala is the highest disciplinary. Mbona wanapeleka mtoto wake Kamiti prison? Nise namesa nomwana bulayi likhuwa elyo syanyolekhakho ta. Basakwa alimpokea, tukaendelea, ikawa ni urafiki. Na hata nabola mama I'm blessed sikila ese niye bana base bacha ata omwana wama khulomalomanga anano Maxi, there is no friend uwaba okhila Basakwa uwibula na musoleli hata likoloba saa ngapi bana bano bafila very comfortable nibabulilakho keno bari yabele saa 2 ne hakuwa nauliza ya labda pengine ndio tumemkatilia huyu amekaa huku sana, si hivyo nikande bari papa orie. Basi niye kenya khukholakho yesi mwalimu mala asomyanga kabukula kamakhuwa ka biology nono adila esubject neye elidila khumubili kwomundu ali papa mala ochorie sikila khubechangakho nende khashida kha afya kidogo na tawe sinachile bulayi nekamberesie timetable how I can manage my food program. Alula chunga sawe na bindu bindi bye kamalesi bano lekhana bibe khwekhoyanila. Nono ese nomana Basakwa, I'm very happy for today. Khwekhoyanile khwendelee khurio, if God willing we shall tutarudisha mkono fwesi khunyala khwecha senono officially.
Yeah. Yani tuta revenge. Oh.
No, not revenging actually, but appreciating.
Okay, appreciate it.
Yes. Kwa hivyo khumatiti akako sikila omanye efwe khwabakho public servant bakhuwa busa nafasi onyala waloma chisa ori fwana walomile chitaka chibili khano olo walomile saa ndala oli wicha
Yeah. Uzande kumanyira omanye.
khumatiti akako balebe omukhulu abola ari enyungu ndala semalanga kamakhuwa ta.
Yes.
Another sitting we shall talk.
Thank you.
Kristo daima na milele. Hii ni timu ya Naitiri.
Na zaidi sana ni kikundi ambacho tunasaidiana kimaombi ama sala, na tunasaidiana kihali na mali, na pia kwa shida na raha, si ndio? So mbele yenu ni hawa, kila mmoja atasema jina yake, aseme yeye ni nani, then nitamalizia.
Asifiwe.
Amen.
Semeni haleluya.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Teresa Matimbai. Nikiwa kwa hii boma, huyu ni Papu. Tuko na ukoo. Tena ni jirani, tena ni rafiki. Asante mtoto wetu Fiki. Mimi ni Mama Dora. Asante sana na ubarikiwe. Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mwenyewe naitwa Doreen Barasa, nikiwa mtoto wa hii boma. Mama ni mama yangu, tena ni jirani hapa, tena ni landlord. Simbarikiwe.
Yesu Kristo daima na milele. Actually na appreciate kama mimi mwenyewe na appreciate familia ya Baba Albert na Mama Catherine mwishowe. Viki tunasema tu asante kwa kuwa tumetoka mbali. Kwa jina ni Bridget Namalwa, nikiwa karani katika hichi kikundi.
Tumsifu Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa jina ni Phoebe Amkoa. Nawakaribisha wageni wote ambao wametoka Busia, alafu na wengine ambao wametoka hapa karibu. Mimi ni mama wa Viki.
Kuja kuja na hiyo kitu bwana.
I'm the godmother. Kwa hivyo Viki, I'm proud of you.
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Kwa jina naitwa Lilian Wewela. Naimba sauti ya pili nikiwa mumemba ama mshiriki wa St. Martin. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Mimi kwanza kwa majina naitwa Christine Juma, na mimi nina furaha kwamba kwa hiki kikundi tumepata papa na mama, na hao ndio washauri wa hiki kikundi, na venye mnatuona hivi sio wote, ni baadhi tu yao, lakini huwa tunasaidiana kihali na mali, tunatembea mbali katika hii Kenya. Wamefanya mpaka tumetembea nchi mahali ambapo hata hatungeweza kufika. Sasa mimi nawashukuru na waombea katika hii familia yao. Hao watoto wake wote ni marafiki wa hii kikundi. Sasa tunashukuru, tunawaombea mema mbeleni ili mkaweze kufanikiwa pamoja na familia yenu. Pia mimi naimba sauti ya soprano nikiwa katika parish ya Saint Teresa of Avila.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Nitaanza na jina langu, jina ni Ebi Chetambe. Mkipenda mnaweza ongeza ile Ingosi, kwa sababu kwa umri wangu siko bado kwa Chetambe, lakini nalipenda kwa kuwa niko kwa kitambulisho. Nawashukuru wageni wote, Baba Albert, Mai Catherine mwishowe, hakika ni mwisho wetu kwa sababu kwa kundi chetu ndio umri mzee na kila jambo tunamfuata kwa mashauri yake wakiwa pamoja na baba. Hii familia wamekuwa marafiki wetu wakubwa. In fact hata ni zaidi ya marafiki, tumekuwa ni kama jamaa. Kila mahali tunaenda ni kwa ajili ya watoto wao. Wakialikwa tu mtoto wao aseme mmoja wao, kwa hao sita wote, 3 girls 3 boys. Wakisema tu mama njoo, naye anasema timu yangu. Sasa mpaka wamezoea sasa wanasema mama njoo na timu yako, na ndio hii. Tunajiita Mtakatifu Maria, kikundi tu kimoja cha kwaya Mtakatifu Teresa wa Avila. Tuko vikundi karibu 7, hiki ni kimoja chao. Asanteni, Mungu awabariki wageni wetu, ni furaha hata tuishi kabisa. Barikiweni.
Si Bwana Yesu Kristo. Majina ni yule Rose tu, naimba sauti ya pili.
Kristo. Kwa jina ni Alice Koba. Mimi si mshirika tu wala kikundi, bali I'm the part of this family because Mama Catherine na Mwalimu Albert vile waliingia tu katika hii shamba, mimi ndiye nilikuwa ninafanya nini, nawapikia. Tuseme haleluya. Nina furaha kweli Viki mama. Hata yani kando na hiyo kwa naitwa tu Mayalice.
Hata tupatane Nairobi anasema tu mayani surian titilimla mai. Sasa nakusii mama aendelee na hiyo moyo.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Ese nendi anano engorwa ni malobeka sina ta engorwa ndi wa Papa Albert namwe ndi wa khocha semanya ta. Esese kamasina kange bari Caro Kisaka. Khocha Kavunja, khocha wange. And at a given time nendi form 2 papa wange bamuinterdict mala nakwama natamba efisi. Mala khocha kawuna engo esiku ikindi nareba khwakanana kandeba asi okhola si, nandi khocha efisi. Nasila busa nabusia awuna engo. Mala kabolela papa ali mukhwasi nakana nomwana ali akhola si, ali ta mukhwasi nakwamile kheshughulikila ebindu byange. Naloma ali yicha engo muchuli Jumatano. Mala papa wase kacha. Mala khocha Wekesa kabukula ekhafu kawelesya papa wange ali yila khusoko okusye mala oche olipile omwana efisi. Na ni hivyo ndo nilirudi shule. Nono nendi anano ese semanya nome ndi ese wa khocha namwe esese ndi wa Papa Albert ta, lakini one thing my catering for anything, hii ni group yake. Nekenyakho khukhola sindu ata naloma lekha bacha Subukia like kuhiji kande bali karo khocha nendi ta ali aba senja ta. Yani mimi ni bodyguard na tunapendana sana. Nono mai khocha mwesi mwichile nasema asante na karibuni. Ese nabele no iwasana no khwitikiyi khuli mujumuiya ndala.
Musangalile namwe musulumine. Abandu ba Busia musangalile. Manya khwenyanga nokhufina namwe sina? Bandu ba Busia khubasangalile khuloma khuri karibu ta. Sangalile sikila mungolobe nawulile mbo Basakwa yecha na Basakwa uno lira lyaye nilyo lira lyange. Si ni furaha? Yaani nasema hivi kwa wenye hawasikii. Nilipouliza Basakwa anaitwa nani, wakasema anaitwa Immaculate. Nikacheka nikafurahi rohoni ya kwamba hata huyu anayeongea anaitwa Immaculate. Basakwa tunasema karibu. Kwa hivyo tunaye furaha sana kama sisi kikundi cha Wanameri tunatembea na familia hii sana sana Baba Albert na Mama Catherine tunashiriki nao kanisani, na waliona ya kwamba licha ya kuwa wazee, lakini wakisonga karibu na kwaya, hata pia kucheza kwao kuna maana. Kwa hivyo tuko nao katika kikundi, hao ni washauri wetu. Wamefanya tumetembea. Viki mwenye amefanya tuko hapa hivi leo, harusi yake tulienda Nairobi. Na I hope wengi wetu ilikuwa ni mara ya kwanza kukanyaga Nairobi sababu ya huyo Viki. Si ndio? So Viki tunasema asante mama.
Nimesikia tu jina moja ati Rasoa, si ndio? Asante. Kwa majina kamili muniite Pastor Rasoa Msanga Juma kutoka Mianga, nikiwa mama mdogo wa msichana Viki, na pia katika hiyo familia nikiwa msichana mkubwa au first daughter in law katika nyumba yao. Bwana asifiwe. Tumpigie Bwana makofi niwaelezee. Kwa hivyo katika nyumba ya mama na mkuru, yeye ndiye aliyelea mzee wangu, yeye ndiye aliyemkuza mpaka nimpate. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila wakati huwa namjivunia, sijawahi muita mama, sijawahi muita mwalikwa, hapana. Kila wakati namuitanga tu mama. Ama saa zingine kama amenipigia simu kwa furaha, nafasi nyingine namuita my dear big sister. Hayo tu ndio majina ambayo mimi huwa naita yule mama. O, Bwana asifiwe. Jambo tu kubwa ni kwamba ni mama mzuri. Na mara kane sindu si rahisi chichanganyo sindu si rahisi. Omwami Yesu afume. Kwa hivyo ningependa tu kusema ya kwamba mlitupatia kipawa kizuri cha kujivunia, cha kutegemea, cha kutumikia. Wakati tulikuwa katika hii harusi ya huyo msichana, nimewaambia kwamba mama ananipenda sana kwa sababu amenilea kama msichana wake, mkwe upande mwingine kwa sababu yeye ndiye alilea mzee wangu, na tena upande mwingine amenilea kama mama, mimi mtoto wake. Kwa hivyo mimi ni mtu wake wa mkono. Tulikuwa na mwingine alisema ya kwamba yeye ni bodyguard wa mama Basakwa Catherine.
Lakini mimi kwa mama na Menya, mimi ni mtu wake wa mkono. In case of anything ni mimi anatuma, kwa sababu ananiamini kama msichana wake mkubwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ya harusi kule Nairobi, wale ambao tulikuwa kule, ni mimi alituma na papa ya kwamba endeni mwakilishe, na tukafika pale. Kwa hivyo nikafurahi katika hiyo nafasi. Huyo msichana Viki ako wapi? Viki, simama kitoko mama. Huyo msichana ndio mnaona tu tabasamu pia nyumbani tu ni hivyo. Na ninakumbuka vizuri ushuhuda wangu tukiwa kanisani pale Holy Basilica, nilimwambia kwamba kwetu tuko watu wengi, unaenda kupika ugali wa muhogo tangi nzima ndio ulisha watu. Si niliwaambia? Ona tu ile kanang'ara, kwa sababu wakati kanakulanga hiyo ugali wa muhogo kakisonga, kakilisha familia, huwa inakuwa raha kwake. Hebu mkampigie makofi jamani. Asante mama Keti. Kwa hivyo huwa tunapenda huyo msichana sana katika hiyo nafasi. Yaani mwakho omukhana we kumulembe, we khukaribisha babasye, we khumanya ekholo, we khulinda, we khurera busale namwe basale mungo. Kupitia kwa huyo msichana tumekuwa familia kubwa, tumejulikana kila mahali. Kwa hivyo wapendwa, ninafurahia hiyo nafasi. Na nikiendelea, ningependa kuambia tu ya kwamba mulomilekho muri wefwe umanye lundi basoleli basiliyo. Na wakati mlikuwa mnajiintroduce hapa, najua ya kwamba Honorable MC utatuletako wale ambao wako single, tuko pia huko kwetu na wengine. Mtupatie tuandamane, alafu kwa ukwe mkubwa sana. Hilo sitasahau. Tutapeana namba zetu za simu, alafu mtafute. Kubera sasa si power sita hicho mwako kwa Mungu mno. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba basakwa wetu wawili, mimi ningependa tu kusema ya kwamba acheni Mungu wa amani, Mungu apendaye, Mungu mwenye neema aendele khumwa bulamu, mumenye kimiaka kimikali, mulele bisoni, mulele bi alafu mama kubimbunda, alafu basi Mungu awape miaka muishi. Tutafurahi sana tukiona matunda ya watoto wetu. Kwa hivyo ningependa kuambia kwamba sisi wana Busia tuokoe muda.
God is good and all the time that is nature.
God is good and that is nature. Wow.
Asanteni. Nina furaha kubwa sana kwa kusimama mbele yenu kwa ajili ya safari ambayo imeshafanya tukatoka Busia County na kutembea mpaka hapa. Kwanza nashukuru wazazi Catherine na Albert kutuzalia mtoto mzuri sana ambaye anaitwa Fiki. Fiki kama ni chombo cha nyumba, sidhani kama kingeshika kutu, kwa sababu ningekuwa nakishika kila wakati, kila wakati kinaendelea kumetameta, kwa sababu itakuwa nakipenda sana. Mimi ninapoona Fiki, Fiki is just like my oxygen, kwa sababu hata mkiona naongea namna hii, kama ingekuwa pahali pengine singeenda, ningesema mimi ni mgonjwa sana and I can't move. Si mnasikia tu sauti yangu? But because of Fiki, because of the great love I have for her and David, nikasema no, under thick and thin, I must reach there and not the parents of Victoria. So nina furaha kubwa sana kwa kujua wazazi wa Victoria, na mimi mwenyewe naitwa Mary. Familia ambayo Mungu alikupatia kukaa nao, ulipata familia changamufu, na nimeona kwenu hapa pia ni wachangamufu kama vile kwa Kavunya. Kule ni familia kubwa, kuna wenye walisoma na wale ambao hawakusoma, lakini mbele ya watu si wote ni sawa, si wote ni wanadamu. Mamangu, uheshimu familia, uheshimu bwana yako David, na familia inakupenda sana, inakupenda sana. Let me tell you the secret. Wewe kwa hiyo familia kama daughter in law, you are a cake. Unapotembea, unapo smile, we say God is with you. Kwa hivyo ni furaha kubwa sana. Ninashukuru wazazi kwa kutulelea Victoria vizuri. Ninamshukuru Kwa kupeleka Victoria shuleni. Kama hangesoma hatungefika hapa. Unajua elimu pia inainua maisha ya mtu. Elimu pia itafunza mtu kuongea na hata kusalamia na wengine. Mwingine akipata kidogo akasema, hata ukipeleka mkono hivi anasema anakuona kama ni wewe mchafu. Lakini huyu mtoto tangu akuje kule sijaiona hata anaona mtu anawevu hata kwa sababu because you might be very old ama pengine umevaa vibaya, yeye ni kusema tu mama karibu, mama karibu.
Maina, unaongea Kizungu.
Kwa hivyo asante sana. Mimi ni furaha tu. Nilikuwa natamani tu nifike hapa hata nikirudi nyumbani.
Yesu Kristo. Amina. Mimi sijui nitaanzia wapi, lakini nilipokuja kwa hiyo boma nilipata mama Immaculate na watoto wake wote, lakini ikawa cha ajabu, niliacha mamangu na babangu nyumbani na nikafika pale nikapata mama Immaculate. Vile nimesema cha ajabu, Immaculate klani yake ndio klani ya mama yangu, na vivyo hivyo ndio venye nilimchukua kama mama yangu. Vile mtangulizi mwenye alianza kuongea alisema yeye ni mtu wa mkono wa Immaculate. Mimi sasa ndio mtu wa mkono wa Immaculate wa ndani.
Nikafikiria unasema wewe ni wa mguu.
Mimi siwezi, hawezi, kwa sababu yeye ni mamangu na hakuna siku atanichukua kama mtu wa mkono wa mtu wa mguu, tafadhali hapana. Na kwa Viki sijui nitasema namna gani kwa hii muda yenye tumepatana, wacha Mungu mwenyewe aweke mapenzi yake, si ni ukweli? Nashukuru zaidi, niko na furaha kwa sababu sijawahi fika hata upande huu. Ni Viki ndiye amenifanya nikatembea mpaka leo nimefika mlimani. Viki, si asante. Asanteni sana, tuko na furaha zaidi. Hata wenye wamebaki nyuma wanalalamika kwa nini sisi wengine tuliachwa nyuma, na Immaculate akachagua Emily. By the way, naitwa Emily. Naitwa Emily Ingiro Osipo, na wengine wanalalamika, lakini sasa kwa vile mimi ni mama anajua kwa nini, ndio sababu nimefika. Viki, asante. Mbarikiwe.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Sifa za Mama Maria. Asanteni. Nikisimama hapa mbele na miguu miwili. Mimi mwenyewe naitwa Roslyn Amoit Aluku. Na ningetembea na mzee, mzee ndiye ningepea kwanza ongee. Sasa wacha nitaje jina ya mzee. Mzee anaitwa Leonard Aluku Mkomolo Senior. Mimi ni mwanamke ya Wakomolo. Mimi ni Mteso mwenyewe kutoka North Teso Chelele Muku. Maisikia?
Mimi nimekuwa mpaka Soroti sasa.
Bas. Sasa mimi ni North Teso, Mteso Senior. Sijui lugha aina hata moja. Inapita. Pengine kusika moja tu mlembe. Sasa niko na jambo kidogo tu ya kuongea. Hii naye usituzuie kwanza Mungu. Sasa mimi niko hapa nimekuja kwa niaba ya Semeji Immaculate. Mama mkwe yangu ndio yuko huko na Semeji Immaculate. Mama ya Leonard Aluku, ya kusaa Leonard. Sasa mama mkwe yangu ndio sasa natembea na ule mama ni kama mama mkwe yangu. Na tena ni semeji yangu. Sababu mama mkwe natoka kwao. Sasa nikisimama hapa nakaa kama bibi ya wajomba ya Viki. Mwanamke ya wajomba ya Viki. Viki mwenyewe ajui mama. Umeiona? Wacha sasa niwapee direction ya kuenda mpaka kufika kwa Viki. Tunatoka hapa Viki anasema tunaingia Koteko. Koteko tuna branch kuteremka kuenda Lupida. Hiyo sasa ni Busia County. Naenda Lupida, ukifika kuna mto. Tunashukako. Kwa hiyo mto tu ukishuka hivi unaanza shamba yangu ndio hiyo. Kuendelea Viki, kuna duka ukienda sasa kufika kwenu kwa reli. Umefahamu hiyo?
Sasa hapo kwa hiyo duka kwa mjomba yako Leonard ndiye hapo ambapo ni katikista. Ndiye hapo sasa ujue. Bwana yako naelewa. Hapa ndio nyumbani. Siku ingine ukipita kuenda kwa mama utapata tu hapo kwa duka hapo. Utanisalamia useme mama asante. Mimi naye nimefurahi leo kufika mahali hapa, hata sijui hapa wanaitwa wapi. Mimi nimekuja tu kipofu Naitiri. Asanteni. Tangu kuzaliwa naona sijafika kwa ajili ya Viki.
Umefika.
Ni sala ni mzuri sana, kusali mzuri. Kuheshimiana, tukae pamoja ndio ni mzuri.
Imeanza kukataa.
Kisasi ni mbaya. Asante sana. Kukaa na kisasi kwa area ni mbaya. Tutembeleane pamoja tukae, usilete chuki kwa area. Ingekuwa mimi niko na chuki na semeji, angenileta hapa. Sasa ni hayo tu, nimesema majina Roslyn na Luke.
Waende sauti.
Muriena mwesi bakeni nende babasakwa nende libabasakwa alangile namukhesya namukhesya ese mwene ese omulonja.
Eme. Alonja tulo.
Tulonja tulolelo khakwe.
Nakhali wele sonyala ta ama hiyo sio hiyo.
Nono omusecha woyu basakwa wenywe kera mayi sinakharurire ta. Ese nise okhola
Kwa mgongo.
basoleli 10 ese omukhana seng'ene nga umbona ori nemile lwawele. Nono kimiana eki nikio bali kikinonda esese. Inyokhe muri muri. Sawa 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 sawa.
Na kalikuwa na maringo.
Yange bali kalasina makokha. Papa kala bayikhola kulonja omutolo. Wabona omukhana oyoyo. Oyo oyo oyo. Inyokhanga. Inyokhanga yaya nakhwakana mwana wa mayi. Sibali sikhukwarana yaya.
We kamera, kamera. Kamera, kuna kitu hapa, there is something.
Simba ino iko na bakwane. Simba ino iko na bakwane. Simba ino iko na bakwane. Simba iko na bakwane.
Senti zeta. Oh, hiyo ni ingine tena.
Wabona nga khwimile khuri. Nono omusakhulu wa yino kera omulosi uyoyo efamini ese ndindi nomukhasi sindaba sendi naye ta. Naba semba namulekhwa. Nono wele omulayi.
Pigeni senge makofi yaki. Wa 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 wa.
Wele kamanya ngale khuwumba bandu. Wele ngali kamanya khuwambasya bandu. Oli mung'ani fwe khwakhusima. Olinye papa khwabasima. Enye bajirani khwabasima. Enye mayi khwabasima. Oli muyinda wewe. Oli muyinda we yeta bandu. Oli muyinda wewe. Oli muyinda we yeta bandu. Balinywe bana bamayi. Kumoyo kuloma munda bana befwe. Nolina kimyandi we yeta bandu. Nolina kisendi we yeta bandu wase. Sikila mutuluku papa bali khuyeta. Ewe senete we khwakhusima ye. Senata munyale we khwakhusima ye. Kumoyo kuloma munda bana bamayi.
Sasa utatumina kitu kwa
Kumoyo kuloma munda bana bapapa. Bali kwa papa mungo khuliswala ye. Enye mwali khwenye khwabasima ya. Enye mwali khwenye khwabasima ya. Ewe bichani akabasima ya ya. Oyo Victoria akabasima ya ya. Bana bamayi. Chi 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 chi. Oli muyinda wewe. Oli muyinda yeta bandu. Oli muyinda katarini. Oli muyinda
Haraka kidogo.
Okay, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bendera ya Viki. Bendera ya Viki. Bwana asifiwe. Kwanza namshukuru Mungu ambaye aliweza kuipanga hii siku ikawa jinsi ilivyo, maana bila yeye haingeweza kuwa jinsi ilivyo. Bwana asifiwe. La pili, naweza kumshukuru pia Viki ambaye pia amesababisha tukaweza kufika mahali hapa. Bwana asifiwe. Pia kama sio yeye hatungeweza kuiona siku ya leo, hatungeweza kufika mahali hapa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni yeye amesababisha nikafika hapa. Bwana asifiwe. Na namshukuru zaidi. Na tunapendana jinsi dada Mapendo amesema ya kwamba kama sio upendo kweli hatungeweza kufika mahali hapa. Bwana asifiwe. Hata kama una mali zaidi ya bila upendo hawezi. Bwana asifiwe. Upendo tu ni jambo kuu. Bwana asifiwe. Ndio maana unaona tunang'aa hivi, tunapenda. Kuna wimbo wa Kiteso, ndio maana tunapenda kibokisi peke yake. Bwana asifiwe. Ile mimi si Mteso, mimi ni Mluo na hayo. Bwana asifiwe. Kuna Kiteso wewe naimba. Teyo ngami mili, Yesu kitajarongo, tinikolonga tonare. Yesu kitajarongo. Bwana asifiwe. Ukiona tuna milimili tunametameta hivi ni kwa ajili ya upendo wa Yesu. Bwana asifiwe. Kama Yesu hangelikuwa ndani mwetu, hatungekuwa na upendo. Bwana asifiwe. Tungekuwa tumetengana, hata tungeweza kufika mahali hapa. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya upendo wa Yesu Kristo ndio maana tumependana na tumeweza kufika mahali hapa. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina ni Achieng Caroline, nikuwa na jinsi wamesema hivyo
Na hayo anaanza kusahau.
na hayo. Alafu katikati yangu kuna yule ambaye ni daktari yuko kule Amerika, akaweza kufika mahali hapa, anaitwa Herbert. Bwana asifiwe. Victoria. Yes. Na ni Victoria mke, alafu mume ni Herbert. Bwana asifiwe.
Haleluya. Hakika ni siku ingine njema. Nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiandaa hii siku ikawa jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mimi nataka nishukuru mwenzangu Viki, umefanya jambo la muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana haingekuwa upendo hatungefika mahali hapa. Na tangia nilipojuana na Viki ama Viki alipokuja katika mji ule, ni sisi wawili ambao tulimkaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tumesema tumuonyeshe upendo kwa sababu anatuonyesha upendo kwa kila wakati katika mji ule. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe pongezi, nasema tu endelea hivyo hivyo na uwe na upendo kwa kila mmoja. Kwa majina naitwa Salfin Auma Kavunja, nikiwa second last. Bwana yangu ndio second last.
Yesu Kristo. Isembere malile. Kwa majina ni Victoria. Mama walikavunja, sijui mbona mimi nilipewa Obinda. Bamba kuanga last born lamwe. Coincidentally, I'm also the last born the other side. Yeah, I have my son here. I have two children, Ivan and Ian Mdoga Melala. Acha Ivan awasalimie.
Hello, everybody.
Hello, come on.
So,
Yes.
I want to teach you about.
Walimu ni walimu tu. Continue.
I'm in grade 3 Z. My name is Ivan Wekesa Obinda Kavunja.
Yaani mpaka alome busa nini ndio ujue ni Mluya ama ni.
Say hi.
Bas.
Asante, asante sana.
Thank you.
Si mnaona wanang'ara? Wanafanana? Waliwatafute na watu tu karibu sasa.
Sisi tutakuwa wafupi wafupi wafupi. Kwa majina naitwa Josephine Kavunja, mimi ndio first born kwa kina kwa yani first born kwa wasichana, second born kwa familia, David ni last born. Nikisimama hapa nikurudishia tu shemeji asanti. Huyo msichana mnayemuona hivyo, hutaki kurudia maneno mingi yenye watu wamesema. Huyo msichana kweli vile anaonekana, muonekano wake na roho yake inafanana. Huyo msichana ameshika watoto wengi huko nyuma wakuwe kama yeye. Msifu Yesu Kristo. Tutaongea maneno mengi, mtaongea tu.
CWA Strong in faith. Najivunia kuwa mama Mkatoliki. Very good. Na mimi pia ni mwanakwaya naimba soprano. Very good, smart. Kwa hivyo kwa majina naitwa Mildred Martha Nafula Kavunja. Maira zo walomile khali balekhe chinamba, lakini sasa natekha. Mimi nimeolewa Busia Mubaguri, wasichana wanajiita Nahayo, na ndio nikaleta hawa wasichana wawili. Sasa naomba Victoria pia atuleteeko wengine watatu. Maira sasa alomile. Na nimefurahi sana shemeji namuitanga our smiling machine. Lola lola. Eh? Tembea, tembea uone, nasomesha watoto. By the way, nimefurahi sana, niko na watoto wanne. Msichana mkubwa ako Mombasa, amemaliza fashion and design. Wa pili ako Eldoret Polytechnic, anamaliza this year. Watatu anasoma Misikhu, na nimefurahi sana, nimeona class rep wake hapa, Madam Irene. Nimeshukuru sana Mulamwah, nimeshukuru sana Mai na Papa kwa kutuzalia ua la waridi, eh? Na tuliokota, tulitafuta na tukapata. Na nashukuru Mungu kwa mambo mengi sana yenye mlifanya. Asanteni sana na mbarikiwe.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele.
Amina.
Ese bali Nasimiyu Devalin Kavunja. Omwana David kanonda khataru. Victoria nono aba niye last born wefwe. Khubera khwalindanga bali mayi wakana Victoria wakana abekho acting last born. Mayi ali waye menopause. Ono khusima Wele khubera omukhana oyuyu. Omukhana oyu kakila nola Nairobi, Holy Family Basilica, sibele khaswalakhomo. Ngiwulilanga sana khukilo khubona ku TV. Omukhana oyu atoko. Balomanga bali mugema akisifiwa sana.
Tembo.
Kukha khusifa mala wacha watasa mumalo kamechi. Sawa.
Kunyosa kama raya kamatinye.
Akhunywa sa hiyo wine kama tinga kako. Asante khuwumba babasyo, wabona bakhulondelekho. Okholeye ekhabanga bali khwechile wenyile khwiche bakhubone ta. Sawa. Now that you've come at your place, may they also know where you went to. Sawa sawa mama. Asante mwako wela omulayi abawumbe lundi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni natoka katika kanisa la Jeshi la Wokovu.
Tumejua tu hiyo si Katoliki.
Nashukuru Mlamu. Mimi ndio mdogo. Si mnaona ni wakubwa sana. Mimi naitwa Jennifer Mtenyo nikiwa mdogo wao. David ananifuata mara mbili. Asanteni sana.
Pia nimeoleka. Hebu simama kuja hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Nancy. Mimi ni mjukuu wa Namenya. Yeye ndiye ametulea na tunashukuru Mungu. Anti, asante. Tumejua kwenu na tunafurahi. Asante.
Haya, songeni nje ya DJ, thank you.
Aha, asante, asante, asante. Mimi nikisimama hapa nina furaha kubwa sana, na naitwa Steven Obinda Anko, na nimetembea na ndugu yangu ambao kama sijasema kitu nitampea nafasi aseme.
Hamjambo nyinyi wote. Kwa sababu ya hali ya anga nikamanyire mkiwa mwisho mwisho kuongea sana sana huwa watu wamemalizia. Kwa hivyo kwa majina mimi naitwa Jonai, baba yangu ndiye anafuata baba ya huyu. Na kwanza ningependa tu kushukuru host. Asante kwa makaribisho hii. Asante sana. Sijai nimetembea lakini sijaona makaribisho kama yale.
Simujipigie makofi kama basi tu ni mwazile wenye mlie.
Pili, nashukuru abewa befwe nende bakhwe murio muno kutuhusisha kwa hii sherehe. Asante sana. Mwisho mimi nitaombea tu abewa befwe baraka. Asante.
Thank you very much.
Tumsifu Bwana wetu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Yes, kwa majina naitwa Bernard Ouma Kodoi. Hawa ni mandugu zangu. Baba yangu ndio kitinda mimba na mimi pia ndio kitinda mimba. Wamesema nasema tuandamane na wewe kama ndugu yetu mdogo. Na kweli na hakendeile chino nimesoma mbili tatu jinsi ya kutembea. Asanteni sana kwa makaribisho. Hakika wakaribishwa kama waheshimiwa ambapo hatujai kuona kitu kama hiyo mahali kwingine. Mbarikiwe tu sana, na hata mimi nitarudia kusema kwamba naombea amani na upendo katika nyumba ya mwiwa wefwe. Asante sana na menya kututambua hata na sisi tukajiunga pamoja nawe katika hii safari. Ori muno mwana Nyasaye amedo kubachikabe.
Yes, na imagine ya mchakula.
Okay, asante. Sasa nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kutuwezesha sisi kuwa hapa katika boma la retired teacher,
Oh, nimekata. Oh. Hii vitu naye makaa hivi hata ina.
ndugu Brother Albert. Mimi mwenyewe nimekuwa nikifanya kazi similar na ile ya ndugu Albert, kwa hivyo nashukuru kabisa. Kile ambacho kimenifurahisha ni kwamba hapa ni kama siku ya walimu. Walimu wametambulikana hapa kabisa, mimi nikiwa mmoja wao, na kwa hivyo ni sherehe moja kubwa ambao imetuweka pamoja. Nikiendelea, nachukua nafasi hii kutambua siku hii ya msichana Vic, yeye akiwa last born, hata kule kwenye amekuja kwetu pia ni last born, ni last born. Kwa hivyo hilo ni jambo moja kubwa ambao tunafurahia. Jambo moja ambao nimefurahia kabisa ni kuwa mahali hapa kwa Bukusu Original. Ile kalicha nimepata hapa ni ya Bukusu nini? Original. Na tukapata msichana kutoka kwa sehemu hii ambao nimeita Bukusu Original. O Viki naye pia ni msichana Bukusu Original, si ndio? Kwa hiyo kwa ajili ya hali ya hewa imekuwa mbaya, tungekuwa na mengi ya kusema, lakini tena natambua kuwepo kwa MC ambao anajiita nani?
Yes. Moi Junior.
Moi Junior. Moi Junior, mimi nimefurahi kwa maana na kuonaga tu kwa TV.
Unaona vile naingia Busia kistyle, unaona? Wow.
Leo nimekutana na yeye Moi Junior Original.
Asante. Thank you.
Nikiwa na sherehe ama tukiwa na sherehe Busia, tutakuuza, tutauza jina lako.
Hamuta nisahau, unajua. Hiyo nayo nimeiweka tiki, najua. Ah, kabisa.
Kwa hiyo kwa hayo machache nasema kama sijakaa chini ningeuliza Moi Original atutumbuize na imitation ya sauti ya Raila Odinga.
I know.
Tafadhali.
Kwa majina ni Benjamin Johnny Kapel, natoka Malaba Border, ni daktari. Kavunja tulisoma na yeye, is my classmate at Teremi High School. Mimi ni rafiki ya familia yao, mama na Vicky. Asanteni sana, nashukuru kufika leo huko.
Yaani ulisoma na huyu mzee? Oh, kijana yake. Oh.
Tumsifu Yesu Kristo.
Oh, ameita jina ya baba kabisa, okay.
Kwa majina Joseph Simiyu, Naitiri hapa si pageni, kwa wajomba ni hapo Sango, lakini natoka Busia.
Oh. Wow. Thank you. Unaona mapilot wananga mambo mingi? No.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Charles Imo. David Kavunja kijana.
Oh.
Tulisoma na yeye pia darasa moja tukiwa shule ya upili. Rafiki yangu sana Nairobi. Sisi ndio tumemwakilisha leo.
Wow.
Asanteni kwa ukaribisho.
Na huyo yeye alisema nimesoma na Kavunja nikashangaa.
Wewe ulisoma na huyu mzee.
Nawasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina mimi naitwa Jenga John. Na mimi ni rafiki ya Benja. Ndo tuliweza kuja naye huku. Although hii area Naitiri mimi sio mgeni. Hapo center nafanyanga biashara ya distribution, naletanga hapo electronics na vitu kama hizo. Yeah, asanteni.
Thank you, thank you very much.
Asante, asante sana. Kwa hivyo TJ, tupatie wimbo tunapokaribisha wazazi wetu.
Wazazi.
Papa Mwita Samuel.